Muhimu sana kumbuka, leo ni tarehe 3, ndio mwaka mpya umeanza. Wafanyakazi hawa wa Dar es Salaam kwa kauli moja, leo ni siku ambayo waliamua kuunga mkono tamko la Mheshimiwa Rais la kusitisha kikokotoo ambacho kwa kipya na kubaki cha zamani, tamko ambalo limekuwa ni faraja kwa wafanyakazi, tamko ambalo limekuwa limeinua ari ya watumishi kufanya kazi, limeinua mioyo ya uzalendo kwa wafanyakazi. Kwa hiyo leo walikuwa na kazi hiyo ambayo na mimi kama mgeni wao rasmi nimeweza kupokea maandamano yao, na wote tumeshuhudia mabango yao yanayoonyesha moyo, uzalendo na namna sasa mioyo imeibuka kufanya kazi. Labda mimi tu niwaombe wafanyakazi kwa kuunga mkono tamko la rais wetu la kusitisha kikokotoo kipya na kusitisha zamani, sasa kiwe ni chachu ndani ya mioyo yao, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa uzalendo, wafanye kazi kwa kujituma na wafanye kazi kwa nidhamu. Wao sasa ndio Tanzania, Tanzania hii au Tanzania nyingine, wadumishe uzalendo ili tufanye kazi kwa bidii zaidi, na hasa kipindi hiki ambacho rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika vita vya uchumi, kwa sababu kinachopatikana ndicho kinalipa mishahara yetu, ndicho kinaboresha maisha yetu. Asante sana.
Akiwa labda pengine ana mafao ya milioni 400, leo unamwambia nakupa milioni 100. Yaani ilikuwa kwa kweli wafanyakazi wa nchi hii tulikuwa tumechanganyikiwa. Kuna watu wamepata pressure, kuna watu wamepata magonjwa mbalimbali kwa sababu ya kikokotoo. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kukirudisha hiki kikokotoo, kwa kweli yani sikukuu yote ya mwaka mpya, ya kuaga mwaka na kupokea mwaka, yani tulikuwa tumeusahau, tulikuwa tunasherehekea kikokotoo hiki kipya kwa sababu neema imerudi upya. Vile vile Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba tutaenda kukaa na wadau wengine, kwa maana sisi vyama vya wafanyakazi tukiongozwa na SSRA, tukiongozwa na mifuko ya pensheni na wadau wengine, kukaa na kutengeneza formula mpya ambayo tunaamini kwamba itakuwa bora zaidi kuliko hii ambayo tunaisherehekea leo. Kwa hiyo hii ya leo ni kusema kwamba tulikuwa nayo mwanzoni, lakini at least ilikuwa ina unafuu fulani. Kwa hiyo ni mwanzo wa safari ya neema kwa wafanyakazi wa nchi hii. Kama unavyojua, unavyofahamu, mfanyakazi ndio kila kitu. Sisi wafanyakazi ni kwamba tunapokuwa wanyonge, basi biashara nazo zitakuwa nyonge, hatuwezi kununua, hatuwezi kulipa kodi, hatuwezi kufanya chochote. Wafanyakazi tunapokuwa na maisha mazuri na bora zaidi, basi tunawawezesha na wengine kama wakulima, tutaenda kununua mazao yao, tutaongeza uchumi wao, wafanyabiashara. Kwa hiyo ninaposema hivyo, tuna furaha kubwa sana kwa sababu hii si kwa wafanyakazi peke yao, nafikiri na wana wengine ambao wanatutegemea.